Wakati huo huo, rais wa chama cha mawakili nchini Faith Odhiambo amekosoa serikali kwa kumpokonya walinzi wake Jaji Mkuu Martha Koome. Amekariri kwamba sheria inatambua umuhimu wa mikono yote ya serikali kutekeleza majukumu yake bila mwingilio wowote. Amemtaka Inspekta Mkuu wa Polisi kutambua kwamba jukumu kuu la idara ya polisi ni kulinda usalama na vilevile usalama wa Jaji Mkuu, ikiwa si swala la kuchukuliwa kwa wepesi.
The Law Society of Kenya has taken note of the letter from the Chief Justice, the Honorable Lady Martha Koome, addressed to the Cabinet Secretary for the Ministry of Interior and the Inspector General of Police. By the said letter, the Chief Justice revealed a concerning decision by the National Police Service to withdraw the security detail attached to her office and apparent weakening of the Judicial Police Unit. We condemn this unfortunate move and confirm that whether by omission or commission, the said situation is unacceptable and indicates grave systematic and administrative lapses within the National Police Service. From the onset, we point out that the Constitution of Kenya 2010 establishes firm, elaborate, and independent institutions whose mutual understanding and interdependent operations provide a lasting safeguard for good governance for the people of Kenya.
Na mke wa marehemu Tob Cohen, Sarah Cohen,